Ndio maana jana nikakwambia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 21, Eliya anawaambia watu waliokuwa wanaabudu Baali. Baali alikuwa ni mungu wa mafanikio, God of prosperity and fertility, Mungu wa mapenzi, wa uzazi na mafanikio. Kwa hiyo watu wakawa wameweka mguu mmoja kwa Mungu, mguu mmoja kwa Baali, wakitaka mafanikio kama zama za kwetu tu, mguu mmoja kanisani, mguu mwingine ameweka kwa kutafuta mafanikio. Wanatafutia wapi? Wanajua wenyewe, wanajua wenyewe. Kwa hiyo Eliya akafika mahali akawaambia, mtasita sita mpaka lini? Yaani kusita sita maana yake ni kwamba hamjamwamini Mungu 100% kwamba mafanikio yetu sisi yanatoka kwa Mungu. Hatutaki mafanikio na fahari za shetani. Hamjaweka miguu yote kwa Mungu, mmeweka mmoja kwa Mungu, mwingine mmeweka huko kwa shetani. Mnafanikiwa, anawafanikisha shetani, alafu mkija huko kanisani mnajidai kama Mungu ndio aliwafanikisha. Eliya anawaambia namna hii, mtasita sita mpaka lini? Mtasita sita mpaka lini? Kama Mungu ni Mungu anayeweza kuwafanikisha, kama Mungu ndiye Bwana, mfuateni. Lakini kama mmeona Baali ndio anaweza kuwafanikisha, kama mmeona Baali ndio anaweza kuwapa watoto na kila kitu, basi mfuateni yeye, basi mfuateni yeye. Watu wote wakasema tutamfuata Bwana, tumejua kwamba tumekosea, tumetafuta mafanikio mahali kusiko. Oh, jioni ya leo nataka nitoe mwito kwa watoto wa Mungu wote ambao mafanikio yao wametoa kwenye ulimwengu wa giza, mafanikio yao wametoa kwenye ulimwengu wa kishetani, wametoa kafara ndio wapate mafanikio. Nataka kutoa mwito, mtasita sita mpaka lini? Chagueni. Kama Bwana ndiye Mungu, oh, mfuateni Mungu aliye hai. Lakini kama Baali ndiye Mungu, endeleeni na Baali, endeleeni na Baali, kwa sababu haiwezekani Bwana. Biblia iko wazi. Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani kati ya Beliali na Mungu aliye hai? Hakuna ushirika, hakuna ushirika, hakuna ushirika. Haiwezekani tutoe watoto makafara ndipo tutajirike. Haiwezekani tuwafanye watoto mataila ndio tufanikiwe. Haiwezekani. Yako mafanikio halali yanayotoka kwa Mungu aliye hai. Oh, ninasimama kama Eliya nyakati hizo nikitoa mwito kwamba tuache kusitasita, tumtumaini Mungu aliye hai, tusimame kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuwekea nyayo, akaweka mguu chini namna hii, akasema, shetani, mafanikio sio kitu cha msingi kwangu. Kitu cha msingi kwangu ni mahusiano yangu na Mungu aliye hai. Oh, Mungu hachelewi wala hawai. Sijafanikiwa sasa, lakini haina maana kwamba sitafanikiwa kesho. Sijafanikiwa kesho haina maana kwamba sitafanikiwa kesho kutwa. Oh, yuko Mungu aliye hai anayeweza kutufanikisha, maana yeye ndiye Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri. Hatuwezi kukubali utajiri wa shortcut. Hatuwezi kukubali utajiri ambao unaleta madhara kwenye familia. Haiwezekani. Maanake wako wanasiasa wanaopata hizo fahari za kisiasa kwa sababu wametoa kafara wazazi wao, kwa sababu wamemwaga damu za watu wengine. Nataka nikwambie, fahari ya namna hiyo, fahari ya namna hiyo hatuwezi kuikubali. Wako wanasiasa wa namna hiyo, na Jumapili utawakuta kanisani. Wameweka mguu mmoja kanisani, lakini mguu mmoja wameweka huko wanakoweka wenyewe. Wanatoa kafara za damu za watu, lakini ndio wanakuja na wengine wanasimama kwenye makanisa, wanasimama kwenye makanisa. Nakwambia saa imefika ya mwana wa Adamu kuinuliwa. Oh, mbichi ziitwe mbichi na zilizoiva ziitwe zilizoiva. Mafanikio ya Mungu yajulikane ni mafanikio ya Mungu, na mafanikio ya shetani yaonekane kwamba ni mafanikio ya shetani. Hatuwezi kuchanganya mambo haya mawili. Mungu ana njia zake za kutufanikisha na Ibilisi ana njia zake. Oh, tusimame katika nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ah, glory be to God. Hizo ni nyayo. Wengi tumeacha kufuata nyayo za Yesu Kristo kwenye swala la ibada. Tumegawanya ibada. Tumepeleka kwa shetani asilimia kidogo, tumepeleka na kwa Mungu asilimia kidogo. Yesu anasema hivi, muabudu Mungu yeye peke yake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la tatu, nyayo ya tatu ni kusamehe au msamaha. Nyayo ya tatu. Nyayo ya tatu ni kusamehe.